Sasa ni Jesse, ni Kibe, ni Mtume Elijah, ni jina gani nitaita? Jesse, sasa Jesse, hey, sema, ni Miriam, I think unanijua.
Poa sana. Yes, Miriam Smith.
Yes.
Miriam gani?
Smith.
Okay.
Yes, habari yako, habari ya masiku?
Nama sana.
Ya, naona mlitengana wewe na Jay ama kuliendaje?
Hivyo ndivyo iko.
Sasa mi niko na maswali Jesse. Unajua nimeuliza Jay maswali na Jay alisema si wewe unajua tu kenye kilifanyika, right? Because wewe ulikuwa na Jay during those time, nilikuwa naongea naye kwa simu. Ni mchana obviously because tuko 12 hours apart. Yeah, unakumbuka simu ya kwanza tukiongea yenye muliitisha 300K? Yes, na nikatuma like 2 days later or maybe one day later.
Yeah.
Yeah, hebu sasa nikuulize.
Giza.
Je, nikimuuliza je alisema hakuniitisha pesa, ni mtume alikuwa anaitisha hizo pesa. Yeah, sasa cause nikimuuliza, je, pesa zangu ni kuliendaje? Tulikuwa tuende mlimani, hatukuwa ienda mlimani. Na nikikuuliza kila wakati ulikuwa unaniambia uko mission. Na akaniambia mtume, nimekuwa nikiongea na mtume na pesa ziko, tunangojea tumalize mission alafu tuende mlimani.
Sikiza nikwambie.
Mhm.
Sasa vile nilipita class 8, mimi sijaenda high school.
Mm. Aha.
Wakakuwa na mashida, mimi ndo first born kwetu, nikakuwa na mashida hapa na pale.
Mhm.
Na mimi nitoke home nikuja Nairobi kujitafutia.
Sure.
Juu hata wakati napiga simu kwa hawa maakta nilikuwa naona online, wote walikuwa ya wewe toka nyumbani kuja town utapata mwangaza.
Mm.
Sasa venye nilikuja Nairobi nikashikana na watu akina Miriam, Afande Miriam.
Afande Miriam yeye ni actor pia.
Yes, Afande Miriam yeye ndo alikuwa my mother comedy, wakiwa na Ustera mwenye alikuwa na actor ndiye amepea je nyumba.
Hata huyo ni acting. Hiyo ya nyumba pia ni acting.
Yes, hata hiyo nyumba ni uongo, je analipa
Oh, so Stella kumlipia hiyo first.
kitu.
Yeah. Sasa hebu nikuulize, niambie tu hii na iwe kwa theory yangu. Wakati mlikuja mkaniitisha 3 million. Alikuwa anataka hiyo pesa ilipe hiyo shamba ama hiyo whatever walikuwa wananunua.
Unajua mimi by the time nimekuwa na Jay,
Hey.
mambo kuna investments mingi sana amekuwa akifanya pale.
Mhm.
Kwangu bado kumeng'ezia, kumekauka.
Si ndio tunaona?
Nikiwa nunua gari, amenunua shamba, amechimba damu ya 100K, amenunua pikipiki zake pikipiki, mambo mengi tu.
Eh. Mhm. Mhm.
Na mimi unajua wakati nilitoka pale watu walinitusi wakaniambia mambo mengi, lakini nikuona niliona watu wanadanganywa kupitia mimi, lakini mimi hakuna venye nasaidika.
Imagine. Mi niliona watu wote wenye wako around je wameparara, wamekonda, je na bibi yake ndo wamenona. Na je anasema ako mlimani lakini kitambi kinaendelea.
Boy, just imagine nimefanya kwa Jay Shamba Boy almost 6 months.
Ha, where? Shamba iko wapi?
Hii time yote huko Machakos.
Oh, wakati mlikuwa mnajenga nyumba sijui tumekuwa tukichanga ati nyumba ijengwe.
Hiyo ni nyumba ya mamake alikuwa anataka kujenga. Hata hiyo nyumba ilichangiwa, hata venye mtu anasemaga umefanya nipate ka kitu, shika hii 20K pia na wewe ukainvest kwenu. Hakuna.
Yaani ulikuwa unatumika kama shamba boy wakati hauko mtume wewe ni shamba boy.
Hapana. Sasa unaona after tumetoka Garissa,
Mm. Aha.
mimi tulifika kwao, sijui I didn't know what happened. Mimi nilijipata ni kama alinitumia kamutu. Unajua hao watu ni wa Kitui. Mimi nilijipata kwao na shamba, mimi ndo nainua ile jembe mzito.
Mm. Yeah.
Nimewalimia
Na sasa hebu nikuulize, wakati ulikuwa kidnapped na ukapelekwa sijui mpaka Garissa, hiyo ili happen?
Hakuna kitu kama hiyo. Kwa nini sina hata hiyo alama walisema nilikatwa?
Yeah.
Unajua sababu watu wanajidanganya na kujiuliza ati mtu anaweza weka mafuta aende Garissa, sio pesa yake, sio pesa yake. Mtu mmoja anampigia simu anamwekea 20,000, anaweka mafuta, akienda huko atachanganya mwingine akili amwekee 10,000.
Okay, yeah. Si ano wenye mlifika huko mlichanga, si mama ya Alex akakuwa mgonjwa, sijui nani akakuwa mgonjwa, 90,000 is needed right away. Watu wanaenda mchango. Mkiwa Garissa walichanga sana. Hata Alex akaongea, akaanza kuongea kama mtume.
Najua tukiwa huko kabisa tulishikwa tukiwa sisi wote, mimi, OT, Mayai Bichi, J na Alex.
Hata Mayai Mbichi alikuwa huko.
Sisi Mayai Bichi ni brother to Jay's mom.
Oh, Mayai Mbichi ni anko yake. So Mayai Mbichi mnaenda naye gari moja, si ni mchawi, si atawaroga mkufe.
Jina ni acting.
Guy, imagine. Na unajua hiyo Mayai Mbichi, Pastor Nancy ndiye alienda kumtoa nini? Alimgundua venye waliendanga huko Kitui kwa kina J. Wakapata mayai mbichi pahali kwa mtoni hivi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa set up.
Kwa
Because mayai mbichi alikuwa tu hapo amewangojea, I guess.
ndio, kwani wewe umewaiona hata waganga wenye uroga watu tunaona live mauchawi zao zikifanya kazi?
Imagine.
Umewaiona
Hakuna.
wakiroga?
Sasa wacha nikwambie, mimi saizi ndo naanza kuamini hizi vitu zote ni acting from A to Z.
Hakuna.
Hakuna kitu ya ukweli hapa, hata kama kuna kakitu ya ukweli maybe 10%. Otherwise everything else ni acting.
Hata hiyo 10% ni ngori sana.
Yeah, imagine. Sasa wanasema ati venye ulienda juzi ukamwagia je uchawi na wakina Bella na sijui George, hiyo ilikuwa ukweli?
Wapi na hiyo siku tu, si tuliingia live usiku.
Ehe, yeah. Wewe ulionekana kwa live?
Hiyo siku nilitumiwa 500 asubuhi na J.
Eh.
Tunaenda mazishi kwa kina Elvis na hatukuenda hiyo mazishi, sikuiona, tukaenda all over mpaka Nyeri County, tukazunguka huko tukiwa mimi na Senior na Bella na bibi ya Senior Champe na Mufa.
Mkifanya nini? Mulikuwa mnazunguka mkifanya?
Tunaenda mazishi kwa kina Elvis, lakini kumbe pia Elvis alikuwa amewadanganya ati kwao kuna mazishi, hadi tukapigia mamake tukapata ni uongo.
Na mko alifika. Mamake Elvis.
Kurudi ndio wakaanza
Kwani Elvis alipata mamake?
ni uongo.
Si mamake amekuanga amepotea?
Hakuna, ni uongo. Si mamake hadi ako nyumba ongea
Ni kipindi. Ni kipindi tu. Wachana na huyo naye, huyo ni mwingine. Huyo naye ni mtume mwingine. Sasa hii mambo ya mtume kama ya Elvis, hiyo ni acting ama ni ukweli?
ni acting, lakini kwa wale wote wamekuwa na imani na maombi yangu wamekuwa wakisaidika juu hata kuna wengine, kuna mahali fulani yako huko US amekuwa akilia sahii amepona, anaenda kazi, anafanya kazi ya saluni.
Yeah, mi najua hivi, kama wewe umeomba na uko na imani na ule mwenye unaombea pia ako na imani, atafaidika hata kama muna act or whatever, as long as umeita jina la Mungu. Na ukiita jina la shetani, it doesn't matter kama unaomba ya kuact, bado you are still invoking that spirit. Hiyo spirit ya ushetani bado una invite. So somehow hiyo itakusumbua pia, na somehow utapata blessings za Mungu. So either way, like God does not reward behaviors. God haangalii behaviors. God anaangalia tu your alignment with whatever you want to get, anaangalia how aligned you are with that thing. So kama huyo mtu unaombea amekubelieve kabisa na we una believe kabisa, unamuombea apate whatever they want, watapata. Hiyo hakuna, there's no question asked. But next time badala ya kuambia mtu Unaomba na pia unajua una act, tafadhali tu ukuwe clean, useme hey, na ujue sisi huwa tuna act, but mimi ninaomba ya ukweli, hata kama ni acting ninakuombea na ninakuombea ya ukweli. Hapa saa hizi si act. You know. Na hiyo
Lakini by all that time singeambia watu kwa sababu haikuwa channel yangu, na
Exactly, ulikuwa controlled. Wewe ulikuwa controlled.
wakati niko na director mwenyewe hapo mwenye ni J. Sasa singeweza ati niambie mtu nini ama nini, mimi bora. Lakini isipokuwa pia venye alikuwa anaingizia mambo ya pesa, wale watu wote nilikuwa naopea bila kutuma pesa, walikuwa wanapiga hata simu haraka haraka wakitoa uta, hata wakimwambia na yeye anakuja kuniambia, unajua ule mahali alisaidia, unajua ule mzee, ile boma ilipata amani. Mimi akitumiwa hivi, hata akitumiwa hivi pesa ya mtu, hata niombe, hakuna ushuhuda imewacha.
Sasa Sasa unajua nini, je, alikuwa anakutumia na alikutumia vibaya. Na pia so mi another question niko naye, wakati mko mnaongea tu hivi mkipanga hizi mambo zenyu za kuact, ye husema nini about funds?
Sasa unajua anasemaga nyinyi ni watu wa mwezi elewa kitu.
Yeah. Tunaelewa kutuma pesa lakini hatuwezi elewa kitu. Hey.
Sasa anasema amko concerned sana na kufuatilia kitu, so yeye anajuaga, yani huwa anasema anachukuliaga hizo vitu kama ni kazi. Akiingia live anasema tunaingia mboka, unaona,
Tunaingia mboka, kutafuta mboga.
mboka tunaingia job.
Oh, job. Kwa hivyo ye ni kazi tu. Na sasa wakati mna fake kidnapping, sisi sasa anasema nini?
Sasa wakati tuna fake kidnapping, sasa unajua yeye hawezi take kama ni story, kwa sababu hata unajua hata wakati mtu huanza acting, wakati hizi vitu zilianza, watu fans ndio walimuonyesha wanaweza itake kama ni serious juu wakati amekuja hapo labda sasa mnaona mtu wangu amekidnapiwa, hata sina anything ya kumnini ya kumtafuta, tunamwambia pin number.
Na sisi asimcorrect. Yeah, tunamwambia kuja live, kuja live tuchangie.
So na yeye akaona, kwa hivyo hata nikiendelea kupatana vipindi, na unajua once a content creator is always a content creator.
Exactly.
Hata nikisota nipige hii kipindi nitapata do. Anapiga kipindi ya jezi hapo akiwa mtoto yatima. Mi niko na mamangu by the way.
Imagine mpaka ukakuwa Mkamba na shosh ni sijui ni anti yako, sijui ni nani shosho yako. Hiyo ilikuwa naye mchezo. Na huyu ni shosho wa J, right? Ama
Kesho wa Yvonne, huyo ndo amezaa baba ya Yvonne.
oh. Kwa hivyo ye J alikuwa anasaidia second wife.
Yes, ndio sasa unaona Jay anajipendaga hivyo, hata unaona Sharon hawezi peleka
Ni kujipenda. Hiyo ni kujipenda.
pesa hivi
Kwa ya Sharon si alikuwa kidnapped pia, lakini hakuenda pahali, alikuwa tu around, ni jina tu ilikuwa inasemekana ako kidnapped.
sasa hata pale kwa ile katangali imekorogwa mahali walikuwa na OT akisema ati amemta nywele, sio tangi za Jay huogelea
Imagine, imagine. Na OT unaona kama tayari toka huko ama yeye ni kazi tu?
wapi kwa mashetani.
Kwa mashetani na kwa J.
Ai, je, OT unajua anafanyaga kazi ya waya, lakini ni mtu anakuwaga desperate sana. OT hadi unaweza mpea kisu na umpatie 500 na hii mkono ingine umwambie dunga ule, na ni mbele ya watu, mjinga na mtu hana second thought kama atapigwa na watu wenye wako around.
Na atadunga tu. Namuonanga ako very dedicated to whatever he's doing too much.
Na ndio maana unaona hata kwa video anaongeaga hivyo ndivyo anaongeaga, hata akikupigia simu mambo zingine utamuuliza
Alafu the funny thing, ama fans hata wajazi 1 and 2 together. Huyu ako supposed kuwa enemy wa J, but huyu anatetea J. Unashindwa.
kwa nini.
Enemy anatetea mtu mwingine for what? But unless Huyu mtu mwenye anatetewa na the enemy is benefiting. They are all benefiting. Alafu saa zingine wana shoot na kamera ya J, OT ana shoot naye, na saa zingine J ana shoot na kamera ya OT. It's like fans hawafungui macho waone.
Ulize COT basi angekuwa na channel yake ya kutusikia.
Aende akaweke huko Britain, yeah. Mbona asiweke channel yake? Lakini nimejaribu kuambia watu wengine wasikii kabisa.
Unajua OT wamesoma na J kutoka primary mpaka wakamaliza.
Ah, basi wanajuana vizuri. Hey, sikuwa najua hiyo. Kwa hivyo wamejuana tangu utoto.
Wamesoma, na ndio maana unaona OT akipigiwa tu hivi simu na J, bro, sikuje na tena iko hapa, anakuja mbio.
Anakuja mbio. Hebu nikuulize na Tycoon, Tycoon ni Tycoon kweli?
Tycoon wapi anafanyaga? Yeye ni manager wa petrol station iko tu hapa Kahawa West inaitwa Ola.
Wow. Na yeye na Shosha wajuani kabisa.
Sasa Mkamba na Mmeru anakujiana aje?
Ni kweli. Ni kweli. Ati nani? Mimi sikia, nataka kulala juu narudi job. Asante sana kwa hiyo yote umeniambia, imenisaidia kabisa juu kuna vitu nilikuwa na maswali na sikuwa naelewa vizuri, na wenye ninauliza hawataki kuniambia, au wakina Jay na Senior Dave. You know, they are protecting themselves. But thank you for telling me. Na mi kenye ninaweza kukuurge, endelea kusema ukweli wako. Endelea kusema ukweli wako. Endelea kugrow channel yako. Endelea kuombea watu na ujiombee we mwenyewe, na please usirudi kufanya hiyo mambo ya uchawi venye ulirudi huko kwa Jay. Hiyo inakurudisha chini. Yeah.
Hata nishaokoka.
Yeah, endelea kabisa, omba kabisa, na hata saa zingine ndio uconvince watu whatever you are doing is true.
Sina.
Saa zingine just offer to pray for someone for free. Mwambie wacha tu mimi nikuombee, we ukijisikia kwa moyo wako unaweza taka kunibless ni sawa.
Imagine mimi hata huwa siitishi mtu pesa.
Hiyo ni vizuri.
Kutumia pesa ni kuombea. I don't do that. Watu ndio after maombi wananiambia, umeniombea sana, acha nikubuyie tu maji.
Afadhali ufanye hivyo na sio acting. Hiyo mambo ya kuact ni mbaya. Juu unajua nini, one day one time hao watu ita catch up. Kwa siwezi ukamanipulate watu na scenes of kidnapping that are not true, and you make these people send you money for something that was not true. Hiyo ni fraud. Hiyo ni fraud big time. Na inaweza kukumpeleka jela na ukae huko for a long time. So anyway, asante sana for allowing me to talk to you.